Eneo ni kijiji cha Sukenya ndani ya halmashauri ya wilaya ya Ngorongoro mkoani Arusha.
Tulikuwa tuna changamoto mbalimbali kama watoto wetu wanapigwa na baridi, pia madarasa yamechakaa, lakini tunamshukuru Mungu tumepata tena madarasa mapya pamoja na ofisi na pia pamoja na vyoo.
Uchache na uchakavu wa vyumba hivi vya madarasa katika shule hii ya msingi Sukenya unawavuta hapa nchi ya Ujerumani kwa kushirikiana na shirika la hifadhi za taifa Tanzania TANAPA kufika hapa na kuona ni kwa namna gani wanaweza kusaidia changamoto hii ya upungufu wa vyumba vya madarasa lakini na uchakavu wa vyumba vilivyopo vya madarasa.
Without bringing education to all these pupils here, there will be no sustainable future, also not only for the villages, but also not for nature around. And Germany is supporting the government of Tanzania and the regional authorities here in protecting the Serengeti and the Ngorongoro ecosystems.
Kwa hiyo huduma hizi za jamii ambazo tunaenda kuzileta ikiwemo elimu na madarasa haya matatu katika shule ya kijiji cha Sukenya ni faida za kuwa jirani na hifadhi. Kwa hiyo wananchi hawa tumelenga kusaidia miradi hii ya huduma za jamii ili kuboresha mahusiano kati ya hifadhi na jamii, na pia kujenga mwamko wa kushiriki kuhifadhi kwenye jamii. Kwa hiyo tunaamini mwisho wa siku, hasa kwenye elimu, kijana aliyeelimika, mwanafunzi aliyeelimika hatahifadhi kwa sababu anafahamu faida na hasara za kutohifadhi.
Serikali ya Ujerumani kupitia Benki ya Maendeleo ya Ujerumani ikatusaidia fedha ambazo leo kwa kushirikiana na Hifadhi za Taifa TANAPA tumeweza kujenga madarasa haya matatu katika madarasa mengine zaidi ya 17 wilaya Ngorongoro ili kuwezesha wananchi katika vijiji hivi katika wilaya Ngorongoro hapa Loliondo vijana waweze kwenda shule wakajifunze, wapate elimu, wapate ujuzi. Mojawapo ni ujuzi wa uhifadhi.
Hali ilikuwa mbaya, maana tulikuwa na msongamano mkubwa wa wanafunzi. Wanafunzi walikuwa wengi, tuna wanafunzi 1000 kwa maana ya wasichana 510, wavulana 490. Kwa hiyo kulikuwa na msongamano mkubwa sana wa wanafunzi darasani.
Hamna mengi ya kuzungumza, ila tunashukuru kwa ufadhili wa Ujerumani kwa sababu bila hizi darasa watoto zetu wasingeendelea, na pia tumefurahi kupata madarasa kwa sababu watoto ni wengi na tunaona itakuwa ni msaada mkubwa.
Tunashukuru sana, sasa hivi watoto wetu watakuwa na maendeleo mazuri na watakuwa katika hali nzuri.
Na mradi huu unawakilisha miradi 17 ya sekta ya elimu. Kupitia mradi huu wa CDCP katika wilaya ya Ngorongoro imetusaidia miradi 36 katika sekta mbalimbali.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.